Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, waja wa Allah tabaraka wa taala, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kuishika njia hii ni min saadati linsani fi dunya wal akhirah, ni miongoni mwa njia zinazompa utukufu mwana wa Adamu duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, ama khutba yangu katika siku ya leo kwenu itakuwa ikikumbushia ahamiyatu al-amalu salih, umuhimu wa kutenda matendo mema, umuhimu wa kutenda matendo mazuri, umuhimu wa kutenda matendo ambayo Allah tabaraka wa taala ayaridhia na kuyapenda. Ni kwa nini tumependelea leo tukumbushane kutokana na umuhimu wa kutenda matendo mema? Enyi waja, Allah mtukufu anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu katika maneno mazito mno ambayo akiyazingatia mtu basi hatoacha ishi mbali na kutenda yaliyo mema. Allah anatukumbusha katika surati Al-Mulku aliposema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme wa kila kitu na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hakika Allah ametukuka. Ni kwa nini ametukuka? Yasikie maneno anayoendelea kumkumbusha mwana wa Adamu, alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye Allah aliye mtukufu ndiye aliyeumba kwanza umauti. Mwana wa Adamu kabla hajaja duniani alikuwa ni mfu asiyetajwa, asiyejulikanwa na yeyote.
Na kisha Allah tabaraka wa taala akamruzuku mwana wa Adamu huyu uhai wa kumwezesha kuishi katika hii dunia. Kuna ambao wanaruzukiwa uhai wa masaa tu, na kuna wengine wanaruzukiwa uhai wa siku moja. Kuna wengine wanaishi duniani miaka 20, miaka 50, na wengine Allah huwakirimu katika namna ya kuwajaribu akawafikisha katika dunia hii mpaka miaka 100. Lakini aliyepewa uhai wa miaka 20, miaka 30, 50 na kuendelea, ameletwa katika hii dunia akaruzukiwa uhai huu kwa sababu ipi? Allah mtukufu anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo anataka jaribu waja wake aliowaruzuku uhai wa muda tofauti wa kuishi katika hii dunia, ni yupi miongoni mwao atakayewashinda wenzake, atakayetoka ni mshindi mbele yake Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa ni mwenye kutenda matendo mema. Kumbe njia ya mwanadamu kufaulu katika maisha haya ya dunia ni kutenda matendo mazuri. Kumbe sababu ya mwanadamu kuletwa katika hii dunia ni aje atende matendo ambayo Allah yaridhia na kuyapenda. Ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Tirmidhi, riwaya iliyopokewa na Anas mwana wa Malik, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema yutba'ul mayyita thalathatun, maiti anapokufa mwana wa Adamu ameruzukiwa miaka 20, 50 na kuendelea, halafu ikafika siku ya kufa kwake, wakati anaenda zikwa, mambo matatu humfuata mwanadamu huyu katika maziko yake. Kwanza, ahluhu, ndugu zake, jamaa zake, watoto wake, wazazi wake. Wa maluhu, na mali yake aliyoichuma yaweza msindikiza. Wa amaluhu, na matendo aliyoyatenda katika hii dunia. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayarji'u ithnani, wakati mwanadamu anapowekwa ndani ya mwanandani, kaburi lake likanyenyuliwa juu ya ardhi urefu wa shibri moja, viwili hurudi katika vile vitatu. Wanarudi ndugu zake, hakuna ndugu anayetamani zikwa na marehemu yule. Lakini pia mali yake inarudi, hakuna ndugu mwehu mwenye akili ya uenda wazimu anayekubali kuizika mali, bali kila mmoja ana raghba ya kwenda kuirithi. Halafu mwanadamu kaburini anabaki na matendo yake, ima matendo mema au mabaya ndio atahesabiwa nayo hapo kaburini. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanatuashiria vile alivyotuambia Allah tabaraka wa taala. Kumbe mwanadamu kwenye hii dunia achume mali atavyochuma ataiacha, haina faida na yeye kwa Allah tabaraka wa taala. Kumbe mwanadamu katika hii dunia awe na watoto, awe na ndugu atakao kuwa nao, atawaacha, hawezi kwenda nao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa Kiswahili kifupi, mwanadamu kwa Allah hanufaiki kwa uwingi wa mali yake, wala hanufaiki kwa uwingi wa ndugu zake. Kitakachomnufaisha ni matendo mema aliyoyatenda katika hii dunia. Hii ndiyo sababu tumependelea leo hotuba yetu ikumbushe juu ya umuhimu wa kutenda matendo mema. Na wakati tunakumbushana juu ya hili, ndugu zangu, tunatambua na kuelewa, bali kuona umma wa Kiislamu namna leo ulivyokuwa mbali na kutenda matendo mema, bali ni umma wenye kutenda matendo ambayo hayampendezi wala mfurahisha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah, yeyote katika binadamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa amejisalimisha kwake yeye Allah, Allah akamwafikisha mwanadamu huyo Kuwa ni mwenye kutenda matendo mema, kwa hakika Allah tabaraka wa taala huwa amembariki, amemruzuku, amemjalia mwanadamu huyu ikramu ya pekee isiyo na mfano. Na yeyote katika wana wa Adamu ambaye Allah tabaraka wa taala hakumruzuku maisha haya ya dunia kuwa ni mwenye kutenda matendo mema, kwa hakika mwanadamu huyu amepotea kwake yeye Allah mtukufu, kwa sababu mwenyewe Allah katika surati Al-Hujurati anatuambia inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mtukufu ya mbora mwenye thamani miongoni mwenu wanadamu mbele yake Allah tabaraka wa taala ni yule anayekuzidini mcha Allah, ni yule anayekuzidini kumwogopa Allah. Anayemwogopa Allah, ayuha alahibba, ni yule aliyeishi katika hii dunia akatenda matendo mema ambayo Allah yaridhia na kuyapenda, na akajiweka mbali na matendo yote ambayo Allah ayachukia na kuyaghadhibikia. Ndiyo sababu Allah tabaraka wa taala akatuambia tena katika Suratul Fajri, yote haya akimkumbusha mwana wa Adamu, wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Na ama mwanadamu anapojaribiwa na Allah tabaraka wa taala katika maisha haya ya dunia, akaruzukiwa, akapewa, akathaminishwa kwa kila kitu, akawa ni mwenye kutenda matendo mema, mwanadamu huyu husimama akasema, hakika Mola wangu yeye ndiye aliyenikirimu mimi kuyatenda haya, sikuyatenda kwa ujanja wangu. Wa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ama mwanadamu akijaribiwa na Allah tabaraka wa taala akapunguziwa riziki yake, kipato chake, mali aliyokuwa nayo, hawezi sema chochote, atasema Allah tabaraka wa taala ameniporomosha mimi. Lakini Allah anamkumbusha mwanadamu huyu, anamkumbusha akisema, kalla bal la tukrimuna alyatim, kilichopelekea msitende matendo mema, kilichopelekea kupungua riziki zenu, kilichopelekea kushuka vipato vyenu ni kwa sababu mnaishi kwenye dunia na Allah amekupeni riziki nyingi, halafu hamwakirimu mayatima. Mnawaona mayatima, mnao mayatima, mnaishi na mayatima, hamna chochote mnachowafanyia katika ikramu, kuwafuta machozi yanayotokana na huzuni ya kufiwa na baba zao, na kwa sababu ya kufiwa huko na baba zao hawana wa kuwavisha nguo, hawana wa kuwapa matibabu, hawana wa kuwapa chakula, hawana wa kuwapa mavazi mazuri, na ninyi mmeyakimbia majukumu haya. Kalla bal la tukrimuna alyatim, sababu kubwa ya kushuka riziki hamwakirimu mayatima. Wala tahaduna ala taami almiskin, wala hamna habari ya kuhimizana kuwalisha maskini, kuwalisha wasiojiweza, kuwalisha wenye uhitaji. Katika dunia ya watu, ndugu zangu, vyovyote itavyoishi, iwe na mali itakavyokuwa, watu waruzukiwa watakavyoruzukiwa, hawawezi kosekana katika jamii hiyo mayatima, hawawezi kosekana katika jamii hiyo maskini wenye kuhitaji. Akawa Muislamu Allah amemruzuku akayakimbia majukumu haya, kwa hakika anatafuta namna ya kuporomoshwa pato lake. Bali haikosekani katika maisha ya Waislamu mahitaji ya kihali na mali ya kupeleka mbele Uislamu huu. Uislamu, ndugu zangu, ni dini inayohitajia pelekwa mbele na walioiamini kwa kutumia nguvu zao na mali zao. Hawatoi watu nguvu peke yake, bali hata mali ambazo Allah tabaraka wa taala amewaruzuku. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea sema, wataakuluna turatha akla lamma, mnakula mali za urithi pasina kuwagawia wanaostahiki kurithi.
Pengine mkawadhulumu, mmemilikishwa mzisimamie, watapofika umri wa rushdu waweze pewa mali zao wenyewe. Ninyi mnazila kwa fujo na muda mchache tu mali zimekwisha, mnabakiza mayatima ambao waliachwa na wazazi wao, wana chochote, wamekuwa hawana kitu tena katika maisha haya ya dunia. Wanaishi sasa maisha ya kudandadanda hapa pale, mwisho wa siku wanaitwa ni watoto machokora. Hawawezi soma, maana gharama za kuwasomesha hamziwezi na mali zao mmekula. Hawana pahala pazuri pa kuishi, pa kulala, hawawezi vaa nguo nzuri, hawana uhakika hata wa milo yao. Allah tabaraka wa taala akasema, watuhibbuna almala hubban jamma, mnapenda limbikiza mali, kila siku mkaziona mali, hamtaki zitoa mali hizo katika dini ya Allah, katika njia ya Allah, kwa sababu mnaona zitapungua. Kwa hivyo kila siku mtu akichungulia kwenye akaunti yake anasoma bilioni 2, anasoma bilioni 3, anasoma bilioni 300, anaona nikipunguza kidogo, nikampa yatima, nikampa maskini, nikawezesha jambo la Allah tabaraka wa taala lipate kwenda mbele, inakuwa ni sababu ya mali yangu kupungua. Hilo linasababisha Allah tabaraka wa taala na yeye anashusha vipato vyenu. Unaweza ukajiuliza Allah anavishusha vipato hivi katika mazingira yapi? Ndio muda mwingine watakuja watu wasaka kodi, watakupiga makodi ya miaka 6 iliyopita, unakuta katika mali yako inachukuliwa kodi ya watu, halafu unabakia hauna kitu. Na haya tunayaona katika maisha yetu. Anaona mtu kadhulumiwa, kumbe kuna kuteleza alikoteleza kutoa haki za Allah tabaraka wa taala. Allah na yeye anamshushia kipato chake. Ajaribu pengine onja chungu ya maisha magumu, maisha ya kutafuta mlo wa siku moja, aone mazingira yanakuwaje kwa wale mayatima maskini ambao alishindwa wawezesha, alishindwa watoa katika mkwamo wa kukosa mlo alau wa mara moja. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuhabarisha ndani ya kitabu chake kitukufu, hakika ya mtu yeyote ambaye ndani ya moyo wake pamekusanyika mambo mawili. Pamekusanyika kumwamini yeye Allah, lakini pia pamekusanyika kutenda matendo yaliyo mazuri. Allah mtukufu anasema huyo ndiye mwanadamu aliye bora mno kuliko wanadamu wengine wote. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Bayyina, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, hakika ya wale ambao kwanza wamemwamini Allah wakaishi katika hii dunia, pili wakitenda matendo yaliyo mazuri, Allah mtukufu anasema hao ndio viumbe bora kuliko wote. Abu Huraira katika tafsiri ya Ibn Kathir anaeleza, anasema khairul bariya katika aya hii, mwanadamu akimwamini Allah na akatenda matendo mema anafikia kuwa bora kiumbe mwenye thamani kubwa kwa Allah tabaraka wa taala kuliko malaika wa Allah. Ewe Allah, tunakuomba utuwezeshe, uturuzuku kuishi katika hii dunia tukitenda matendo mema, ili tuweze fikia daraja la kuwa ni waja wema mbele yako kama ambavyo wewe wawatakasa waja wema hawa. Ndugu zangu katika iman, innal amala salih, hakika ya mtu kuishi katika hii dunia akitenda matendo mema inakuwa ni sababu ya mtu huyu kupendwa na Allah tabaraka wa taala, lakini pia yeye kumpenda Allah na kupendwa na waja wenzake. Allah mtukufu anatuambia katika Suratu Maryam 96, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika ya wale walioamini wakatenda matendo mema, Allah tabaraka wa taala hujalia watu hao mapenzi ya kupendana.
Akasema Allah katika hadithi al-Qudusi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafila hatta uhibba, na hatoacha mja wangu kujikurubisha na mimi, kuwa karibu na mimi kwa kutenda matendo mbalimbali ya sunna, mpaka mimi inakuwa ni sababu ya kumpenda mja huyo. Hii ni hadithi ndefu, lakini mwisho wa maneno ya Allah tabaraka wa taala anasema akimpenda mja huyu inakuwa ni sikio la mtu huyu ambalo yeye anatumia kusikilizia, ni macho ya mtu huyu ambayo yeye atumia kuyaona. Allah anasema akinijia mja huyu anatembea, ataituhu harwala, min namwendea kwa haraka. Hakuna siku mja huyu atasimama mbele yake Allah kumuomba lolote halafu Allah akamporomosha chini. Anachomuomba Allah humpa. Na hii ni sababu mja huyu anakuwa ametengeneza mapenzi ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idha ahabba Allahu al-abda nada Jibrila, hakika ya Allah anapompenda mja wake humwambia Jibril, humuita Jibril akamwambia inna Allaha yuhibbu fulanan, tangazia watu, tangazia waja, tangazia viumbe, hakika ya Allah anampenda mtu fulani. Jibril kabla hajatangaza mwenyewe yeye anaanza mpenda yule mtu, halafu kisha utangazia malaika, viumbe walio mbinguni, ya kwamba Allah tabaraka wa taala anampenda fulani, na hutangazia walio ardhini, jama mja fulani anapendwa na Allah tabaraka wa taala. Anapendwa mja katika maisha haya ya dunia kwa Allah kumwambia Jibril alayhi salam atangazie, na yeye anaanza mpenda mtu huyo, kwa sababu mtu huyu kila akiamka asubuhi mpaka jioni amekaa kwenye kijiwe cha drafti, amekaa kwenye kijiwe cha baa, amekaa kwenye kijiwe cha bao, amekaa kwenye uwanja anapiga makelele kushangilia timu, amekaa kwenye vijiwe vya kisiasa, amekaa kwenye kuteta na kusengenya. La, Allah tabaraka wa taala anampenda mja yule ambaye amechomoza katika maisha yake ya kila siku, muda wake wote ukimpita yuko katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ukimkuta ametoka msikitini ameenda kazini kwake, hapo kazini kwake anapotafuta riziki katika namna ya halali, kwanza yupo kwenye ibada, kwa sababu anafanya kazi ili apate pato la halali litakaloweza mlisha yeye, mke wake na watoto wake na wanaomzunguruka wanaohitajia kutoka kwake. Lakini ndani ya kazi yake atamtaja Allah, atamhimidi Allah, atamtukuza Allah na yanayofanana na hayo. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mnatafuta mapenzi ya kupendwa na Allah, hakuna sababu nyingine inayoweza kukupelekeeni mkapendwa na Allah ila ninyi kuhakikisha mnaishi katika hii dunia mkitenda matendo yaliyo mazuri. Ya Rabbi, tunakuomba uturuzuku kutenda matendo ambayo wewe wayaridhia na kuyapenda, na utuweke mbali na kutenda matendo ambayo wayachukia na kuyaghadhibikia. Kadhalika ya Rabbi, tusamehe pale ambapo tunateleza, sisi ni waja wako tulio madhaifu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albar.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.